Radio Citizen.
Radio number one.
Wakitoka wanakuacha hapa, kina Queen ni hapa. Yes.
Ushago ni Nairobi.
Ni hapa hapa.
Hata watoto wangu wanaweza sema sasa kwenye wanaenda kwa shushu ni Nairobi.
Nairobi.
Yeah.
I tell you.
Yeah.
Wewe nyinyi watu wa Nairobi mtatutishia maisha.
So degree yako ulipatia wapi?
Kwa sababu watu wanaangalia madigrii saa hii.
Yangu niliipata ni kama nimeolewa.
So kama umeolewa, tuelezee kidogo kuhusu yani malezi yako ukiwa mtoto.
Kwetu nyumbani I was the second born kwa watoto 9.
Yes. Watoto 9.
But walikuwa wamenifanya kama mimi first born.
How come?
So mimi ndio nilikuwa kasichana kale kanafanya kazi nyumbani.
Yes.
So hata sikuwa kasichana kale kakuenda kucheza. Mi nilikuwa kasichana kimbia kwa duka, fanya hivi.
First born alikuwa kijana.
Alikuwa msichana lakini hakuwa anafanya kazi.
So second born ndiye akawa sasa mzigo.
Second born ndio aliwekelewa mzigo. Nikiwa class 4 5, mamangu alifungua ka kiosk kakuuza sukuma, mboga hivi, vegetables.
Yes.
So nilikuwa natumwa, natoka shule, natumwa, nakuja nyumbani satellite, natoa nguo, natumwa kwenda kununua mboga.
Yes.
Nilikuwa naenda pahali panaitwa 46 au 56 karibu na Hurlingham huko.
Yes. Yes. Yes.
So naenda nachukua sukuma za kuuza, nalete satellite, napitia Kawangware soko, nanunua viazi ama nyanya, nakuja napanga hapo kwa hako ka kiosk.
Yes. Yes.
So nauza by nafunga, ujue nimenunua sukuma za 100, lazima zipate faida.
Unauza. Yes.
So I'll do that every day. Na sasa nikikuja napanga nauza. My mama anakuja kitu saa 1:30 ya jioni akitoka nyumbani.
Yes. Akitoka wapi?
She has been a housewife, hajaifanya kazi because my father was a responsible man, so alikuwa housewife.
Oh. Okay. Yes.
Sasa mimi nakuja anakuja sasa kutoka nyumbani, anakuja kwa kiosk, ananirelease saa 1:30 hapo hivyo, naenda kwa nyumba kupika, naenda kupika.
Yes. Kupika. Si kufanya homework, kupika.
Hapana, homework nilikuwa nafanya baada ya wale wengine. Kama nimeshapika, yeye akuje, yeye sasa afunge kiosk saa 2, akuje nyumbani.
Wamekula.
Badala nimepika sasa, badala aserve, alikuwa ananiambia wewe ndio unajua kuserve na mimi nimepika.
Kuserve. Si wewe ndio umepika?
So alinifanya kama mama wa nyumba.
Yes. Kwa nyumba. Yes.
So I was the one nilikuwa na serve chakula kwa watoto, na sasa hiyo mtaacha mmeosha vyombo.
Yes.
Wengine walikuwa wamejipenda sana, hawakuwa wanaosha vyombo. So I was very responsible.
Yes.
So I would wake up hizo siku zote kutoka class 5, 6, 7 until class 8.
Yes.
Sasa venye nimaliza class 8 nilikuwa mwelevu sana, kwa sababu hata nakumbuka nursery school venye nilienda, nilikuwa kasichana kafupi.
Yes. Yes.
So kitambo watu walikuwa wanashika mkono kwa masikio ndio uingie class 1.
Yes. Kama umetoshea.
Yeah, sasa singeweza juu nilikuwa kafupi. So teacher akaona mimi ni mwelevu, akanipeleka class 1.
Class 1.
So nikakuja nyumbani kusema mam, nimepelekwa class 1. Class 1.
Class 1.
Nilikuwa mwelevu sasa. Tukasoma sasa nikafanya class 8. Ile ilikuwa ya kwanza 1985.
Yes. Yes.
So na sister yangu huyu mkubwa alikuwa amerepeat, sasa akanipata.
Yes.
Tukasoma naye tukamaliza class 8.
Class 8 pamoja.
So hatukuenda form 1. Lakini mimi nilikuwa nimepita kumshinda.
Yes.
But kukasemekana hatutaenda form 1, form 1.
Mtaenda form 1.
But I was so devastated. Nilikuwa nimekasirika juu nilikuwa nimependa kusoma sana.
Yes.
Nakumbuka nikienda huko 46, huko 56 na shule ilikuwa inaitwa Braeburn.
Yes.
So nilikuwa nasimama hapo nalia. Najiuliza kwa nini sikupata nafasi ya kuendelea na masomo.
Nafasi ya kuendelea na masomo. Yes.
That passion has been in me even till now.
Mzee wako sasa.
My ex.
Your ex-husband.
My ex, yeah.
Ehe.
Nilikuwa naenda kununua material town.
Umesikia Munai? Material vile iliunganisha ndoa hapa.
Yeah. So
Akapata wife material.
No, yeye ndiye alikuwa wife. Alienda kununua material, yeye ndiye alikuwa wife material.
Yes, akapatikana.
Yes. Yes.
Nikampata kwa matatu. So hapo tukaanza kuongea, tuka exchange number.
Yes.
Nikampatia namba za college, naye alikuwa anafanya kazi.
Yes.
So akanipatia za hapo alikuwa anafanya kazi. Sasa alikuwa ananipigia simu nikiwa hapo college.
Yes.
So nikafikiria mtu ananipenda na alikuwa ananiambia hivyo.
Anakupenda.
By 1989 I was married.
Yeah, 17.
At the age of 17.
Yes. I was married. Nikamuintroduce nyumbani na yeye akanipeleka kwao na sikukataliwa. Na kwetu hakukataliwa. Sasa nikaenda pahali panaitwa Ndeiya.
Ndeiya kwao sasa.
Kwao.
Mkaanza mkaenda kuanza maisha.
Ndeiya Limuru. Tumeenda Ndeiya Limuru. Nikiwa sasa tumeenda Ndeiya na alikuwa sasa bad luck ni ati nyumba yenye alikuwa amejenga ilikuwa nyuma ya nyumba ya mama yake. That was a big challenge. Ama Bontao, unaenda ushago, lazima ulime. Huyo mama alikuwa naamini lazima ulime. Lakini mzee alikuwa ameniambia utakaa tu kidogo, tutafute nyumba town, nikakuwekea biashara.
Biashara.
Biashara. Kufika nyumbani venye nimeolewa, yeye akapindua juu walikuwa sana urafiki na mamake. Me I can see he was mama's boy.
He was mama's boy.
Because everything, kila kitu alikuwa anaambia mama yake.
Mamake.
Tulikuwa na conflict kila wakati. Unasikia sasa tunaishi kwa compound moja na mama yake, so, na gate ni moja.
Na mama yake yuko hapo.
So akikuja kwangu alikuwa anapitia kwa mama yake Kwanza.
Kwanza. Anaambia, "Hey, hata watu wako huko nimewaona. Ndio wameingia saa hii."
Walimi hawataki kufanya kazi, huyu ni msichana wa wapi? Na saa hiyo sijui kulima. Ilikuwa challenge kubwa, lakini nilijikakamua tu nikaishi.
Ulijikakamua.
Hapo nikaishi hapo nje for like 10 years. Lakini kulikuwa na challenge kwa sababu mzee alikuwa anafanya kazi town. Kukuja Ndeiya by that time kulikuwa na challenge ya barabara, so you'd come on weekends. Walirudi kuniambia saa zile nilitoka jela, kwa waliniambia waliona mama yangu akicelebrate ile side, nao wako hii side, wamesikia 7.5 years, wakaona giza.
Mama naruka.
Mama anafurahia, alinifurahia nimefungwa.
Ni mama kweli, mamako mzazi?
Nilikuwa nimeambia baba yangu by that time nikitoka jela nitakuja niambie kama huyo ni mama yangu. I don't think so. Mambo zenye amenitendea hata kutoka saa hiyo alirudi akanisukuma tena. So nimeenda jela nikakaa, lakini unfortunately Mungu akasaidia. Huko kuna kuanga na remission na ukikaa hapo ukiwa na tabia mzuri una still unakatiwa masiku. Nikakaa sikufikisha 2 years kabisa. So nikakaa 2 years, like 2 years, ibakisha tu siku kidogo. Nikatoka 2014. Niliingia 2012, nikatoka 2014 August. So venye nilitoka nikaenda nyumbani. Najua sasa ukitoka jela hakuna pahali utaenda, kama sasa lazima urudi pale uliacha watoto. Ile kitu mbaya nilipata watoto hawakusoma.
Miaka ngapi hiyo ulikuwa ndani?
Mtoto ule mkubwa 2 years, 2 years, exactly, like 2 years.
Ulikuwa ndani kwa haswa miaka jela 2 years,
Juu ilibakia tu kitu kidogo. So ule kijana wangu by the time kesi iishe, second born alikuwa ameenda form 1 na huyu mwingine alikuwa amemaliza form 4. So nikifungwa huyu alikuwa form 2, second born, na wengine sasa walikuwa wameanza class 3 4 hapo. So sasa mi nimefungwa, nimerudi sasa, nimepata ule alikuwa form 2 aliwacha shule akakaa nyumbani, naye huyu wa form 4 ametafuta kibarua pahali panaitwa Bata Shoe Company.
Oh my.
Akapata kibarua hapo. Sasa wakaongea na huyu brother yake mwingine, na yeye ametafuta pahali panaitwa Benedict kazi ya kulima. So yeye anaenda huyu wa form 2 anaenda kulima atafute pesa ya chakula. Naye huyu mkubwa, juu wao watoto bado walikaa 1 year hawako shule. Sasa huyu mkubwa naye akarudisha watoto shule. Sasa akilipwa Bata analipia watoto shule. Naye huyo ananunua chakula. So nikapata sasa wanakaanga hiyo maisha. Na ukumbuke mzee alikuwa ati nakuja kwa hiyo nyumba, lakini alikuwa anakuja akiwa mlevi. So hata anakaa like kama mwezi ama miezi 2 hajawahi rudi. Akikuja anakuja akiwa mlevi. So nikamuuliza, mimi tulikosana kweli, mimi ulinichukia, mimi si bibi yako, lakini watoto waliingilia Kwa nini hukupeleka watoto shule?
Waliingilia wapi?
Akaniambia hata yeye sikumpata na watoto.
We.
So venye aliniambia hivyo
Hii ni movie ama ni drama ama ni video?
Zote.
Ati hukumpata na watoto.
Aliniambia hivyo. I remember that very well. Na huyu kijana wangu mkubwa Alikuwa anamuinsist, si unipeleke college, akamwambia hata yeye alisoma mpaka form 4, hiyo course zingine ndiye amejifundisha. So hata kijana aende akafanya nini?
Ajisomeshe.
Asijisomeshe, na ukumbuke hajamsomesha.
Tutaendelea story wiki ambayo inakuja jamani. We, hata mimi sikuja na watoto.
Wale mimi nikuja na watoto.
Akikuja kuna wanaume.
Unauliza nini?
Unauliza nini watoto gani?
Hatunataka kusoma hata mimi nilifika mpaka form 4.
Wewe ukuja na watoto, mimi pia sikuja na watoto.
Hiyo ingine ni mimi nilijipeleka.
Radio Citizen.
Radio number one.